Tayari umekwisha fanyika ufunguzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa Mjini Magharibi hapa Zanzibar, na sisi Global TV tupo hapa na ungana na naibu waziri wa afya hapa Zanzibar, Mheshimiwa Hassan Hamis Hafidh, tuweze kuzungumza masuala ya afya hapa Zanzibar, lakini pia tutazungumza pia kuhusiana na hospitali hii kubwa sana. Inaelezwa kuwa ni hospitali ya aina yake. Habari yako mkuu?
Nashukuru ndugu mtangazaji, asante sana, nashukuru sana.
Hongera sana kwa kazi nzuri. Ndio. Tunatamani utuongoze tuione hospitali hii, lakini huku tunazungumza masuala ya afya.
Nakushukuru. Kwanza karibuni katika hospitali ya Lumumba ya mkoa, hospitali mpya.
Ndio. Ndio.
Kama unavyoona ni hospitali aina yake, imejengwa kwa msaada wa pesa za COVID.
Ndio.
Kwa tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tunamshukuru sana Rais wa Zanzibar kwa azma yake njema, kwa ile kauli yake mbio aliyosema kwamba huduma ya afya Zanzibar lazima ipatikane.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama unavyoona jengo kwamba dunia nzima mazingira katika kutoa huduma bora ya afya, kwanza inaanza mazingira yenyewe ya ile sehemu inayotolewa ile huduma bora ya afya.
Ndio. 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 Ndio.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamshukuru sana Rais wa Zanzibar kwa kutujengea jengo hili.
Ndio. Ndio.
Tunasherehekea miaka 60 ya Mapinduzi, lakini katika kipindi cha miaka 60 ya Mapinduzi alhamdulillah tumeweza kupata jengo hili kwa Zanzibar, halijajengwa na ndio kwanza mara ya kwanza linajengwa hapa Lumumba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunamshukuru sana Rais wa Zanzibar kwa azma yake njema, lakini Rais wa Jamhuri kama nilivyosema, hapa ndo mwanzo tunaingilia, kama tunavyoona ni usajili, lakini tukienda mkono wangu wa kulia ni chumba cha uheni au ama respiration room.
Ndio. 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 Ndio.
Yaani chumba hichi ni chumba ambacho cha wale maradhi ya emergency wanaoletwa kwa emergency ya aina yote ile, hapa ndo wanapofikia.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Na kama sikosei, humu mna vitanda 8, na kama unavyomuona tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, mna vifaa vya kileo na wataalamu wetu hapo vizuri katika kutoa utaalamu uliotukuka.
Ndio. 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 Sawa sawa. Ndio.
Lakini katika kutoa utaalamu huu, mimi nitaomba wataalamu wajue kwamba huduma bora ya afya ili ifanikiwe lazima tuwe na good customer care and customer service kama alivyoagiza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Aliwaomba watendaji lazima tutoe huduma hii, lakini huduma bora ya afya ili itoke kuwa bora, customer care and customer service ni jambo la muhimu. Wanawaomba sana na mie, Rais akisema maana yake ni agizo. Kama unavyojua dunia, mahospitali ya rufaa wagonjwa wote wanapokelewa katika eneo mahututi tu. Kwa sababu ndipo pahali panapokelewa, kwa sababu katika dunia yote wagonjwa wanakwenda hospitali ya rufaa kwa appointment, sio kama tulivyozoea. Sasa hivi imefika wakati kwa Zanzibar na sisi kufuata mfumo wa appointment, na ndio maana tumejenga hospitali yenye aina yake ya kileo ina vitanda vingi katika eneo hili la kutoa huduma ya mahututi ya dharura. Kwa tunashukuru sana serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na Dr.
Ndio.
Mwinyi kwa kazi nzuri sana aliyoifanya. Tunamshukuru sana. Takriban bilioni 28 mpaka 30 zimetumika katika kujenga pamoja na kutia vifaa vinavyostahiki zimetumika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa tunamshukuru sana Rais, vifaa vya kileo, vifaa viko vizuri, gharama ni kubwa.
Ndio.
Sasa jukumu kubwa tulilonalo sasa ni kuitunza, kuienzi na kuiendeleza hospitali yetu.
Ndio. Sawa sawa.
Kama unavyoona hapa tupo katika eneo kubwa la mapokezi ya mahospitali hii.
Sawa.
Ukienda nje hapo utaiona hata bustani ilivyojipanga na ilivyopangika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunashukuru. Hapa ndipo eneo kubwa la mapokezi ambapo mgonjwa yoyote atapokuwa anaingia katika eneo hili atafikia hapa.
Lazima afike hapa.
Hapa ndio mapokezi makuu ya hospitali.
Sawa.
Hapa ndipo eneo la nje ambalo lipo na leo ndio limezinduliwa rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kama unavyoona, na haya ndio mazingira ya nje kama unavyoyaona.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hoja yangu kubwa ninajaribu kusema kwamba na sisi Zanzibar alhamdulillah tumeweza kuwa na hospitali nzuri, jengo zuri ya aina yake ambayo sasa tumedhamiria kabisa kutoa huduma bora ya afya.
Inaelezwa kuwa hii ni hospitali ya kipekee hapa Zanzibar, pengine haijapata kutokea kama hii.
Haijawahi tangu miaka 60 tumepindua, hatujawahi kuwa na hospitali ya aina kama hii, na hii ndio kwanza mara ya kwanza baada ya miaka 60.
Ndio.
Na ndio maana leo mimi kama naibu waziri Wizara ya Afya wote tumefurahi na tunafarajika sana kuona hali hii. Tuna hospitali ya aina yake ambayo tunakwenda kutoa huduma bora.
Tulizoea huduma ndogo tu ya matibabu yoyote yale Zanzibar hatuiamini, lazima twende bara. Sasa kwa kuwa na jengo la aina hii na vifaa vilivyokuwepo humu na wataalamu wetu tulionao, sasa huduma nyingi za afya zitakuwa zinafanyika hapa hapa Zanzibar katika hospitali yetu ya Lumumba. Sasa waliosema hatuwezi na waje kututizama, natoa wito kwa wananchi wa ndani na wa nje waje kuangalia jengo letu, waje kuangalia vifaa vyetu na utayari wetu wa kutoa huduma hizi za afya tulivyojipania, na kwa zile taaluma ambazo tutakuwa hatunazo, tutakuwa tunachukua madaktari na wataalamu mbalimbali kutoka nje ya nchi, lakini ili mradi kauli mbiu ya rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Mapinduzi la kutoa huduma bora afya lazima ipatikane.
Baada ya kufunguliwa leo, huduma zinaanza kutolewa lini?
Baada ya kufunguliwa leo, kama unavyojua, huduma ndo rais amesema zipo hapa tayari zimeanza, kwa sababu ufunguzi umeshafanyika, lakini kama unavyojua ni mwanzo. Kwa vile ni mwanzo, huduma zitaanza kutolewa kwa utaratibu maalum mpaka tutapokuwa na full bench ya utoaji wa huduma. Lakini ndio hospitali imeshafunguliwa na kama unavyojua ni mwanzo. Kwa hiyo mwanzo tutaanza slowly kwa idara mbalimbali, department mbalimbali, kwa vitengo mbalimbali mpaka tutachukua full fledged ya kutoa huduma zote za afya, kwa sababu lengo kuu ni kuhakikisha kwamba Mnazi Mmoja tunaifunga na huduma zote za Mnazi Mmoja zinahamia hapa, zile za rufaa.
Na huduma zipi ambazo zitakuwa zikitolewa hapa pengine?
Lumumba ni hospitali ya rufaa, ni hospitali kubwa, hospitali ya mkoa, lakini kwa sasa kwa sababu tunaenda kufunga Mnazi Mmoja itatumika kama hospitali pekee ya rufaa. Sasa unapokuwa katika hospitali ya rufaa ni pahali ambapo mgonjwa anapelekwa kutoka hospitali za chini. Sio kila mgonjwa anaweza ku walk in kuja hapa. Hapa ataletwa na hospitali ya wilaya, ataletwa na mtu wa wilaya, atapokelewa katika kutoka vituo vya afya na hospitali. Kwa maana tumejipanga kutoa matibabu yote hapa ambayo ataweza kutoa kwa level hii, kwa sababu kwa sasa Lumumba ndio itakuwa hospitali pekee kubwa ya rufaa kwa Zanzibar. Mnazi Mmoja inakwenda kuondoka. Sasa tumejipanga kuhakikisha kwamba tunatoa matibabu bora, matibabu mazuri, lakini kama alivyosema Rais wa Jamhuri ya Tanzania, katika kutoa matibabu kitu muhimu ni customer care na customer service. Tuko tayari kuwapa training, kuwasomesha, kuwaelimisha watoaji huduma wetu kwamba customer care ni jambo la muhimu na ni jambo bora katika kutoa huduma.
Niambie kwenye serikali hii ya awamu ya 8, kwa maana chini ya Dr. Hussein Mwinyi, mikakati yenu sasa kwenye sekta ya afya. Nakumbuka waasisi wetu walizungumza kuhusiana na maradhi ni miongoni mwa maadui ya kupambana nao. Tueleze kwenye serikali hii ya awamu ya 8 mipango yenu sasa kwenye sekta ya afya kwa ujumla.
Kama unavyoona, mipango na mkakati wa serikali ni kuhakikisha kwamba ili taifa liendelee. Gandhi kasema we need healthy nation, wealthy nation. Kwa hivyo ili taifa liendelee ni lazima tuwe na taifa la watu wenye afya. Kwa hivyo mipango ya serikali na mkakati wa serikali wa awamu ya 8 inaongozwa na Jemedari Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa na taifa lenye afya, kwamba kila mtu ambaye atapata maradhi kwa bahati mbaya au kwa bahati yote ile aweze kutibiwa ndani. Lakini kujiimarisha zaidi, nchi za wenzetu wameweza kujikinga zaidi, kwa sababu wahenga wanasema kinga bora kuliko tiba. Kwa maana hiyo tumejipanga kwa dhati kabisa katika kuhakikisha tuna kinga, lakini inapobidi kutibu tuweze kutoa matibabu hapa ndani kwetu, kwa sababu unajua tunapoteza pesa nyingi katika kutoa matibabu nje ya nchi, Tanzania bara, India na kwingineko. Sasa kwa kuwa na hospitali hii yenye vifaa, wataalamu na utaalamu, tutaweza kutoa matibabu katika taifa letu. Mkakati wa serikali ni kuhakikisha kwamba inawatibu wananchi wake na inawakinga wananchi wake na maradhi ili kuwa na taifa bora. Hiyo ndo kauli mbiu ya serikali ya awamu ya 8. Na rais alisema atapoingia madarakani atahakikisha kwamba kila Mzanzibari, kila mwananchi anapata huduma bora ya afya. Ndio haya unayaona sasa. Kwa upande wa Pemba tunakwenda kujenga hospitali mkoani ambayo ipo Balamzee, tunaenda kujenga hospitali Wete, tunakwenda kujenga hospitali Chake Chake ya aina yake ambayo itakuwa ni hospitali ya rufaa kwa Pemba. Kwa mgonjwa ambaye yuko Pemba ataweza kupata matibabu akiwa Pemba, ikishindikana sasa ataweza kuletwa Mnazi Mmoja pamoja na Binguni. Serikali imedhamiria kutoa matibabu bora, inakwenda kujenga hospitali super specialized area hospital na hospitali teaching hospital ambayo itajengwa Binguni. Ukitoka hapo Binguni sasa, kama imeshindikana itabidi upelekwe nje ya nchi. Lakini sidhani kwa mkakati wa serikali ya awamu ya 8 jinsi tulivyojipanga katika kutoa matibabu bora kama Binguni itashindwa. Na ujenzi wa Binguni utaanza karibuni, ujenzi wa Mnazi Mmoja utaanza karibuni, na ujenzi wa hospitali za mikoa nao utaanza karibuni. Kama unavyojua tumeanza Lumumba, tunakwenda mkoa wa Kusini, tunakwenda mkoa wa Kaskazini, tunakwenda mkoa wa Kusini Pemba kujenga hospitali ya mkoa, tunakwenda mkoa wa Kaskazini Pemba kujenga hospitali ya mkoa. Tutaanza na pale Chake Chake kujenga hospitali ya rufaa kwa Pemba. Kwa hivyo nini maana yake? Maana yake kama serikali imedhamiria kwa vitendo kutoa huduma bora afya.
Hiyo yote ni kazi ya serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Lakini uwekezaji mkubwa bado unaendelea kufanyika Zanzibar, na inaonekana ndani ya miaka mitatu ya serikali ya awamu ya 8 kuna mapinduzi makubwa ambayo yamefanyika. Uwezekano kwa nini imekuwa rahisi, au kama kulikuwa kuna ugumu ulikuwa wapi?
Unajua nikwambie, maendeleo ni kupanga, lakini kupanga pia kunategemea yule mpangaji. Unajua kuna watu Mungu amewajalia wana uono wa mbali. Sasa hii yote ni tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kuwa na maono ya mbali ya kuweza kuja na mipango thabiti, mipango mizuri inayoweza kutekelezeka tena kwa haraka. Ni kweli ukiona kwa miaka miwili kama kaweza kutekeleza yote, mahospitali yaliyojengwa, mabarabara yanayojengwa, maskuli yanayojengwa, maflyover, kiwanja cha mpira cha Amani na mambo, bandari inajengwa, nyumba za makazi zinajengwa, viwanja vya mpira vingine vinajengwa, airport zinajengwa, unaona jinsi chuo kikuu kinajengwa, unaona jinsi gani rais wetu Mungu alivyomjua, yuko very broad, yuko very broad minded, yuko tayari kushauriwa, anashaurika katika kuleta maendeleo mema.
Kuna chuo kikubwa kile.
Haya yote amefikia kwa sababu yeye mwenyewe ni mtaalamu na yuko tayari kushauriwa na anashaurika na anashirikiana na wenziwe katika kuhakikisha analeta maendeleo. Kwa tunamshukuru yeye mwenyewe rais kwamba ni mbunifu na yuko mstari wa mbele katika kuhakikisha anasukuma gurudumu hili la maendeleo. Maendeleo lazima, katika maendeleo lazima mambo mengine yaondoke, mambo mengine yaje. Kwa mfano, wapo wengine wanaolaumu kwamba ndio maendeleo. Maendeleo lazima unapokwenda kutaka kujenga katika msitu ujue kwamba pale utaharibu mazingira, na hivyo lazima unaharibia wanyama mazingira yao, lakini maendeleo, kunako maendeleo lazima kimoja kiondoke, kimoja kije. Rais wetu amedhamiria kuleta maendeleo. Kwa la msingi, nawaomba Wazanzibari wenzangu na Watanzania wangu tushirikiane, tumuunge mkono, twende naye bega kwa bega katika kuhakikisha nchi yetu inabadilika. Asikwambie mtu bwana, miaka miwili iliyopita ya uongozi wa Dr. Mwinyi, mitatu ya leo Zanzibar imebadilika na imepiga hatua. Mpaka vichochoroni leo kuna barabara, jambo ambalo mwananchi wa Zanzibar wa kawaida hakulifikiria. Ukienda uwanja wa Amani ukiona hospitali hii, hospitali ya wilaya, mkakati tulionao ambao tayari tumeshaanza kuutekeleza kwa kujenga vituo vya afya vya msingi na vituo vya afya vya kati, kwa kuhakikisha mtu anafuata ngazi katika utoaji huduma wa afya. Anaanza kituo cha afya au dispensary, anakuja katika hospitali, anakuja katika hospitali ya wilaya, anakuja hospitali ya mkoa, anakuja hospitali ya rufaa, anakuja super specialist hospital and teaching hospital. Huo ndio mfumo wa dunia inavyokwenda, inavyotaka. Na sisi Zanzibar tunaingia katika kuwa ni mfumo wa dunia katika kutoa huduma bora afya kwa kufuata zile rank kama zilivyo: kituo cha afya, hospitali, hospitali ya wilaya, hospitali ya mkoa, super specialized hospitali ya rufaa and super specialized hospital ambayo itakuwa binguni. Kwa tunamshukuru sana Rais kwa maono mema hayo na kuyaleta kwa kipindi kifupi na kuyatekeleza. Hapa tupo katika eneo la maabara katika hospitali ya mkoa wa Lumumba. Kama nilivyosema, huduma ya maabara tume outsource na huduma ya image tume outsource kwa kampuni ya Zanmedic inaongozwa na Zanmedic Company, watu wake kutoka wawekezaji wa ndani na kutoka Uturuki. Tumeona wote wanaongoza wako tayari kutoa huduma hiyo bora ya afya. Tumeona kwamba kuna baadhi ya mambo sisi kama Zanzibar lazima tu outsource, tushirikiane na taasisi binafsi, na hivyo ndio dunia inavyofanya ili tuweze kupata huduma bora. Tunaita PPP, Public Private Partnership. Tumeingia PPP na Zanmedic katika kutoa huduma bora. Kama unavyoona maabara, vifaa vyao hivi vyote ni vyao, wamewekeza hapa na sisi tuko tayari kuwalipa. Lengo kuu la serikali, lengo kuu la rais wetu ni kuhakikisha kwamba huduma bora ya afya inapatikana kwa njia yoyote ile, kama nilivyosema kwamba health nation is wealth nation. Ndio umeona uwekezaji, tuko na wataalamu hapa kutoka nchini Uturuki wako tayari kufanya kazi na wamedhamiria kufanya kazi kwa lengo na azma ya rais wetu kutoa huduma bora ya afya.
Maabara ni ya kisasa sana. Wao wananufaika vipi kutoka kwa serikali ya
Serikali imeingia mkataba na Zanmedic, tutawalipa kwa kila mtu wetu ambaye atachukuliwa vipimo hapa. Tumekubaliana bei maalumu ya kwamba tunawalipa tunawalipa kwa bei zile za NSK kama ilivyo katika ile NHIF.
Kuna percent wanakuwa.
Zipo bei maalum tumewekeana kwamba kila mtaalamu, mtu mwananchi atakayechukuliwa hapa specimen sisi tutalipa kwa Zanmedic kwa wataalamu hao.
Kwa kumbe kwa
Lengo ni kuhakikisha kwamba tunapata ufanisi katika utoaji wetu wa huduma. Hatutaki mtu aje hapa achukuliwe damu aambiwe baada ya masaa mawili damu haionekani, aambiwe no, lazima awe amepata, apewe majibu tofauti.
au apewe majibu tofauti.
Na ndio maana tumeona tuko nyuma katika rai hiyo, tume outsource kwa huduma.
Ufanisi huu Mnashirikiana Wizara ya Afya Zanzibar pamoja na Wizara ya Afya ya Jamhuri, kwa maana kwa Mheshimiwa Mwalimu, mnashirikiana kushare
Waziri wa Afya ya Jamhuri, tuna mashirikiano mazuri sana, lakini sisi Zanzibar tumeona baada ya kufanya tafiti mbalimbali, tuki outsource, tukishirikiana na PPP katika kutoa huduma zitaongezeka, kwa sababu mambo matatu yatafanyika. Mwananchi atapata huduma bora, matumizi yatakuwa madogo, lakini ufanisi utaongezeka. Mwananchi atapata ufanisi mzuri katika kupata huduma bora, na ndio maana tumeona kama unavyoona wako vizuri, wamejipanga na wako tayari kufanya kazi. Maabara inajieleza wenyewe, iko safi mpya na watu wako vizuri, wako tayari kufanya kazi. Hilo lengo la serikali ya awamu ya 8, serikali ya Dr. Mwinyi. Tupo katika floor ya 4, chumba cha wanawake, na kama unavyoona kina vitanda vinne, lakini katika kila kitanda kimoja kuna hivi vimashine zote ambazo za kupata hewa na mambo mengine ambavyo ni vitu vya kileo. Mahospitali yote ya duniani vitu hivi vipo, na sie Zanzibar leo tumefungua hospitali, mambo haya yapo katika kila kitanda, kitanda namba 1, kitanda namba 2, kitanda namba 3 na kitanda namba 4. Na wodi yetu hapa katika hospitali ya Lumumba mwisho ni vitanda vinne na viwili na kimoja, kwa sababu hiyo ndio world standard. Hatuwezi tena kuwa na wodi ina wagonjwa 20, ina wagonjwa 15, nasi anashindwa kutoa huduma kwa wale wagonjwa. Hichi ndio aina ya wodi wetu, ina vitanda vinne, ina vitu vyote vinavyoenda na wakati, lakini kuna choo ndani yake. Lakini kadhalika tuna vifaa vyote pale, kuna control ambapo kama itatokezea kitu chochote kile utaona jinsi gani hospitali yetu tumejipanga. Ninaposema kwamba tumejidhamiria kutoa huduma bora ya afya Zanzibar, tuko vizuri.
Hapa
Ndugu mtangazaji, karibu katika chumba chetu cha kileo kinachokwenda na wakati, chumba ambacho kitaweka mama baada ya kujifungua pamoja na watoto wao.
Sawa.
Standard ya vyumba vyetu ya hivi vina vitanda vitatu, vina mashine za kileo, kila kitanda kina vipoza hewa, vina vitu vya visaidizi vya hewa, lakini kizuri zaidi tuna cabin na tuna hizi vya kulala nini, baby cot ambazo mama atalala hapa na mtoto wake atakuweko hapa. Mazingira kama unavyoona, hata rangi tumepaka rangi ya pink kuweza kuona mama kwamba hapa sasa mama ataishi katika mazingira mazuri wakati baada ya kufanya kazi kubwa ya kujifungua. Hiyo ndo azma serikali yetu ya awamu ya 8, kwamba umeona chumba hichi ambacho kiko vizuri na standard ya dunia ina vitanda vitatu tu, lakini ndani ya wodi hii pia kuna choo ambacho mama anaweza kufanya shughuli zake humu na akaenda chooni hapa, tofauti na uzamani mama ilimlazimu atoke akatafute choo, lakini kila jambo litafanyika hapa. Kwa hiyo nashukuru sana serikali ya awamu ya 8 kwa kazi kubwa imefanya. Standard ward kama unavyoiona iko vizuri na inakwenda na wakati.
Hii hospitali inatarajia kuajiri watu wangapi? Kwa maana ya staff kwa ujumla,
Kama unavyojua ndugu mtangazaji, ajira katika huduma ya afya kwa nchi za Kiafrika bado haijatosheleza, hata nchi za Ulaya. Kwa maana hospitali inatarajia kuajiri watu walio wengi kwa mujibu wa matakwa ya mataasisi ya kimataifa dhidi ya madaktari, nasi na wahudumu mbalimbali wa afya, lakini bado hatujaweza kufikia lengo. Mfano, nesi anatakiwa mmoja kutoa huduma kwa watu wanne na ICU nesi mmoja mtu mmoja. Bado kutokana na uwezo wetu wa malipo ya mishahara hatuwezi kufikia, lakini ajira hapa ni kubwa kwa sababu tunataka ufanisi katika utoaji wa huduma.
Sawa sawa.
Lengo la serikali kutoa huduma bora ya afya, na kutoa huduma bora ya afya inawezekana. Tumeanza alhamdulillah. Sasa hivi ukienda katika hospitali ya wilaya hukosi dawa. Ukienda hospitali ya wilaya unaona mazingira mazuri, ukilazwa katika chumba kama hiki mwenyewe unaridhika, unasema alhamdulillah. Hapo ndipo tutakapo tufike. Pakufikia ni kuhakikisha kwamba baada ya kujenga mahospitali kama ya Mabinguni, kujenga mahospitali yote, itafika pahali kwamba operation mbalimbali na wageni nao wataweza kutoka kokote kuja kupata matibabu Zanzibar, kwa sababu Zanzibar tumezamiria, Zanzibar tumeweza, hakuna lisilowezekana. Tukishirikiana pamoja tunaweza. Ombi langu kwa wananchi, tushirikiane na rais wetu wa awamu ya 8 Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Mapinduzi, tushirikiane na Dr. Samia, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, katika kuhakikisha kuweka na amani na utulivu, ili mipango na mikakati ya serikali yote iweze kutekelezeka. Hiyo kufanya yote hayo ndio kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kushukuru sana.
Tumekuja hapa kuangalia ufunguzi wa hospitali ya rufaa ambapo kimsingi leo imefunguliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, Na sisi Global TV tumefika hapa. Tumepata nafasi pia ya kuzungumza na naibu waziri wa afya hapa Zanzibar, Mheshimiwa Hassan Hamis Hafidh. Tumezungumza mambo mengi sana kuhusiana na sekta ya afya hapa Zanzibar, lakini pia tumeiangalia hospitali hii ambayo inatajwa kuwa ndiyo hospitali bora ya kuigwa na ya mfano zaidi hapa Zanzibar. Inaelezwa kuwa haikupata kutokea hapo awali. Kwa hiyo miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar na mapinduzi yanaonekana pia kwenye afya. Wameahidi ya kwamba serikali ina mpango wa kujenga hospitali kama hizi kwenye kila wilaya. Na mimi naitwa Richard Ngaila, nipo na ndugu yangu Hilary Daudi.
Hivi utajisikiaje ukishuhudia Taifa Stars live bila chenga? Ndiyo, pata nafasi ya kushinda tiketi moja kati ya nne kushuhudia Taifa Stars ndani ya AFCON. Washabiki wa nguvu unaopata historia hii ya maisha nchini Ivory Coast kuanzia Novemba 16 hadi Desemba 15. Weka pesa, beti na uingie kwenye draw ya kuwa mshindi. Siku zote unapata zaidi na Betway. Betway, bab kubwa.